Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza kabisa tena ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wote duniani ambao mnaendelea kusimama pamoja na mimi, ninawasalimia marafiki zangu ambao mnazidi kuniombea mimi mtumwa wenu ambaye nimesimama nanyi katika kuwapa ujumbe nyakati ambazo nikiwa mzima. Kwa kweli ninawasalimia na ninawaombea nikiwa bado niko katika dhoruba. Kwa hiyo kwangu ninawaombea sana. Lakini pia pamoja na kwamba niko katika dhoruba au maradhi, lakini bado nina nguvu, bado ninapumua, mikono yangu inafanya kazi na miguu yangu pia inafanya kazi ya. Kwa hiyo ninatazama, ninaona kinachoendelea vyote katika mitandao ya kijamii. Ninaona, ninatambua maadui wanachosema, lakini pia ninatambua watumishi wa Mungu wa kweli waliosimama pamoja na mimi. Kila kitu kinachoendelea ninakifahamu. Kwa hiyo kwangu mimi nipo ninajaribu kunyamaza kwa hekima ya Mungu ili kupisha dhoruba zote ambazo shetani anaweza akazitumia muda huu kufanya chochote, lakini sina maana kwamba sioni, ninaona. Lakini ninawashukuru sana watu wa Mungu ambao wamekuwa na mimi katika nyakati zote toka dhoruba hii ianze. Na mpaka sasa hivi najua ninapumua na kuongea hivi ninapopata nafasi ni kwa sababu ya maombi ya watakatifu wengine ambao hata nisiowaona kwa macho ni mamia na mamia, maelfu na maelfu duniani wanaoomboleza kwa ajili ya mimi kusimama na kurejea tena katika mapambano ya kuipeleka Injili ambayo Bwana amenipa. Kwa hiyo natambua mchango wenu. Mungu awabariki sana. Na mimi kiukweli mnanitia moyo, mmenisimamisha hata hapa nilipo kwa namna moja ama nyingine. Najua bado muda wa kusema mengi ambayo Bwana ametamani baada ya kutoka hapa niyazungumze, lakini najua huo wakati uko karibu. Nitaenda kuona ushuhuda ambao ni wa namna ya kipekee. Yapo mambo ambayo Mungu ameyataka niyazungumze baada ya hatua hii, na hayo mambo nadhani ni ya msingi sana. Sitamani kuweza kuyasema sasa hivi, lakini kiufupi nachotaka kusema, Mungu awabariki sana. Lakini pia leo ninalo neno ambalo natamani kusema na ninyi nikiwa tu katika dhoruba hii. Watu wote duniani ambao ni marafiki zangu, ni watu wa Mungu, ninatamani sana kuweza kusema nanyi kwa sababu karama ama kipawa hakizuiliwi na dhoruba. Kwa hiyo natamani kunena hata ningali katika dhoruba, na ndio maana natumia nafasi ninapojisikia vizuri, ninatamka, ninanena. Biblia inasema uwe tayari kwa wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Na mimi natumia wakati ambao sio salama sana katika mwili, lakini katika roho najua niko salama, bado ninaweza kutuma ujumbe kwa watu wote duniani na wakapokea. Kwa hiyo ninatumia nafasi hii kuweza tena kuwaletea ujumbe huu kwenu ninyi watu wa Mungu ambao mko pamoja na mimi. Lakini leo tena nimepata nafasi, natamani kuzungumza watu wa Mungu, watu wenye imani. Najua duniani ninasikilizwa na watu wengi sana, lakini nataka kutumia nafasi hii kukuza imani yako ambaye unayenisikiliza hapo. Nataka kuanza kusema kwa neno hili. Unajua watu wengi wanaweza kukuona juu ya jukwaa, lakini si wote wanajua kilio chako cha usiku. Wengi wamesikia mahubiri yangu, lakini wachache wanajua majeraha ya moyo wangu. Maisha yangu yamekuwa kama mlima, tena wenye mawe makali. Nimepanda nikiumia, lakini bado ninasimama. Hata sasa hivi bado ninaendelea kupanda na kusimama. Hayo ndio maisha yangu yalivyo.
Kuanzia ninatembea na nguvu na hubiri, maisha yangu yamekuwa kama mlima ambayo napanda naumia. Sikiliza vizuri. Wapo waliouliza kama kweli ni mgonjwa, mbona anazungumza? Unajua hapo kwenye mitandao ya kijamii hapa katikati kulizuka uvumi mkubwa wa maneno mengi, watu wanaongea vitu vingi kwamba mbona huyo kama ni mgonjwa jamani, mbona anaongea, mbona anaandika mtandaoni, mbona anazungumza, kwa nini asitafute mtu amsemee hata mke wake? Watu unajua hawajui. Unajua Mungu anapokupa anaruhusu mapito yatokee, ni yana ukubwa, hata mtu mwingine ukimwelezea unaona kama unajieleza sana. Kwa nini asimpe mke wake akawa anamsemea, asimpe rafiki yake akawa anamwelezea kwa watu wengine atoe taarifa? Kwa nini yeye kama ni mgonjwa asijiseme mwingine? Wengine wakazusha vitu vingi, lakini vyote hivyo vilipita. Nataka nikuambie kitu kimoja. Hayo yote rumors pamoja na maneno mengi nimeyasikia watu wa Mungu, lakini hata Elisha nabii mkuu wa Mungu aliugua kabisa hadi huo ugonjwa ukamuua, yaani aliugua hadi kufa. Ngoja nikwambie, ukisoma katika Wafalme wa Pili utagundua habari za Elisha. Yeye aliugua, huyu mtumishi wa Mungu. Ukisoma katika Ufunuo, Wafalme wa Pili na huyo mstari wa 13 mpaka 14, mstari wa 10, Ufunuo, Wafalme wa Pili 13, mstari wa 14, 13, 14, nadhani itakuwa ni hivyo. Unajua hivyo Elisha aliugua hadi kufa. Kwa hiyo hata watumishi wa Mungu wanaugua kabisa. Na swala la kufa huwezi ukalijua kwamba unakufa kwa namna gani. Kwa kama Elisha mwenyewe aliugua na akapoteza uhai wake. Kusoma katika hiyo Wafalme, nimekuambia Wafalme 13 mstari wa 14. Kwa sio kitu cha ajabu kwangu kuugua, kwa sababu imekuwa ndo desturi ambayo Mungu ameiruhusu kwenye maisha yangu kuyapitia. Kwa maumivu, nataka nizungumze jambo moja. Maumivu hayaondoi wito. Dawa haziwezi kuzima neema. Kwa hiyo nataka nikwambie, karama ya ndani haiwezi kuzuiliwa na dhoruba. Karama ya ndani haiwezi kuzuiliwa na maumivu ya mwili. Karama ya ndani haiwezi kuondoa uweza wa Mungu ndani yako. Mwili unaweza ukawa na mateso makali sana, watu wa Mungu. Mwili unaweza ukawa na maumivu. Ni kweli kuna wakati unazidiwa kabisa, lakini nguvu ya Mungu bado iko hai ndani yangu. Inaweza kuniambia, kuzungumza na mtu anayepitia taabu. Na kuna wakati mwingine Mungu anayapitisha maumivu haya kwa watu wa Mungu wanaosikilizwa na watu wengi, ili kuzungumza na watu wengine duniani waliokata tamaa. Kwa hiyo nataka nikwambie, maumivu hayaondoi wito. Dawa haziwezi kuzima neema yangu. Neema ya Mungu iko ndani yangu kubwa, hata kama niko katikati ya dhoruba. Hivyo nataka nikwambie, kwa sababu Biblia inasema hivi, uwe tayari kwa wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Ndio maana wakina Paulo, wakina Petro wote waliwekwa magerezani, lakini kila sehemu walitumia kama fursa kuweza kupeleka ujumbe wa Kristo. Walipokuwa ndani ya gereza walihubiri, walipokuwa mijini walihubiri, walipokuwa katika mateso walihubiri. Sasa kwa nini watu wanishangae nikiwa nahitaji msaada huku nasema mwenyewe, dhoruba yangu haitegemeani na dhoruba ya mwaka jana. Dhoruba yangu haitegemeani na dhoruba ya mtu mwingine. Dhoruba yangu ni kubwa. Unapozungumza mke wangu aseme, bado nilikuambia habari za mke wangu, Kwambia, unapozungumza habari za watoto wangu, nani atasema juu yangu? Bado hawawezi kuvaa kiatu changu kuwakilisha ujumbe ambao Bwana ananipa. Unaponiambia habari, labda ndugu zangu waseme, mama yangu waseme, kaka yangu waseme, rafiki zangu waseme kwa niaba yangu, bado hiyo haiwezi kutosha ile hisia ya ndani, masauti ya Mungu ambayo imeruhusu niwe hapa na inayoruhusu ipitishe kuwa mfereji, ningali bado katika dhoruba, ilete ujumbe wa imani. Kwa hiyo ndiyo maana nimesimama hivi, watu wa Mungu, bado ninazungumza mambo hayo. Nisikilize. Nimemwona mama mmoja, nataka nikupe mfano. Nimemwona mama mmoja hapo hospitalini anauza matunda akiwa yani ana kanyola kabisa mkononi mwake, anauza matunda, lakini nimemwangalia kwenye mkono wake ana kanyola, yani ile ambayo ni ya kuwekea drip. Unajua hilo, hakungojea kupona huyu mama, nadhani hakungojea kupona kabisa, alitumia maumivu kama daraja la kuendelea. Yani yuko kwenye changamoto, lakini mama najua kabisa alikuwa anaumwa, lakini kwa nini ana kanyola? Yani ana ile nani kanyola ambayo unawekea drip, umeelewa vizuri, lakini anauza matunda pale. Nikamwona hapo hospitali. Sasa hapo ndio nikaanza kujifunza kama huyu mama anakuwa na kanyola ambayo ina maana ametoka hospitali, lakini yuko hapa anauza matunda. Hivi ni kwa nini watu wa Mungu wanapopita dhoruba wanaikwepa kazi ya Mungu? Hawana tena injili katika muda huo. Wanasema kwamba ngoje nilie na matatizo haya, ngoje nianze kuangalia kujitibia tu, alafu baada ya hapo nikishapona ndo nirudi shambani mwa Bwana. Kumbe Mungu anatutaka tuwe tayari katika nyakati zote, sehemu zote ambapo anaruhusu Mungu kutupeleka katika dhoruba. Mungu anataka tuhubiri, Mungu anataka tuseme, hata tukiwa tumelala tunaumwa, Mungu anataka tuseme, watu wa Mungu. Na ndiyo maana unaniona hapa nilipo, ninapojisikia vizuri, bado naitumia nafasi kusema na watu wa Mungu kupitia nyakati ambazo Mungu ameziruhusu nizungumze. Nisikilizeni watu wa Mungu. Ndipo sasa nikajifunza Mungu hapunguzi uzito wa msalaba, lakini hukupa mabega mapya. Umenielewa vizuri? Nimejifunza kupitia huyo mama ya kwamba Mungu Bwana hapunguzaki uzito wa msalaba. Anaweza asikupunguzie kabisa maumivu, lakini anakupa uwezo wa kumudu kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo mama alipewa uwezo, alitumia maumivu yale yale, lakini Mungu alimpa uwezo na nguvu ya kuweza kuendelea kufanya biashara. Huenda na changamoto kwa ajili ya watoto wake, huenda na changamoto kwa ajili ya ndugu zake ama wazazi wake. Kwa nini alienda kuuza matunda na wakati ana kanyola? Inaonyesha kabisa huyu mama alikuwa ametoka kudundikiwa drip, hajapona vizuri. Sasa mtu wa Mungu, kwa nini ujikute unasema mtumishi, tafuta mtu mwingine wa kukusemea? Mungu hakuna wakati anakutaka mwenyewe. Kuna wakati Mungu anakutaka hivyo hivyo ulivyo, anataka kutumia udhaifu wako huo, kwa sababu kama atakutumia ukiwa mzima, hautapenyeza ujumbe vile ambavyo anavyotaka. Anatafuta mazingira magumu hayo hayo, anataka asimame na wewe, anataka akutumie hapo hapo. Tusiisuse kazi ya Mungu kwa sababu ya maumivu, tusiisuse kazi ya Mungu kwa sababu ya changamoto hizi. Bado Mungu anataka tuseme tunapopata nguvu, bado Mungu anataka tuseme. Nisikilize mtu wa Mungu, sikilize vizuri. Na mimi hapo sasa, licha ya sindano na maumivu na kelele za mashine hizi, bado ninazungumza, bado nazungumza, nasema, na bado ninajipa nguvu ya kusimama tena. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima muelewe, Nisikilize vizuri. Katika dhiki, unajua katika dhiki yangu hii waliondoka wengine, walikaa kimya. Unajua Bwana, katika dhoruba ambapo inapokuwa inatokea, wachache walibeba msalaba pamoja na mimi, wachache sana, na wameendelea kubeba msalaba pamoja na mimi, lakini waliendelea wengine mwanzo kule, wengine wameishia njiani kuendelea kubeba msalaba pamoja na mimi. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Nikajua kwamba katika hiyo kujifunza pia, wengine ambao wamekimbia, wametoka, wamegeuka umo umo maadui katika dhiki yangu hii, nikajifunza jambo moja jingine. Nikasema hivi, sio kila aliye karibu ni wa msalaba. Yaani sio kila mtu ambaye yuko karibu yako anaweza kubeba msalaba wako. Yesu alifika Gethsemane, aliwaacha waongeaji nje. Unajua hilo. Akaingia na watu, yani wale watatu, aliingia na watu watatu pale Gethsemane, na hata hao walioingia nao wengine, hata hawa walioingia nao wengine waliweza kulala kabisa, wakalala usingizi. Wale wengine walikuwa waongeaji sana kule nje, akawaacha, akaona ambao wana afadhali afadhali, akawachukua wale watatu, akawachukua watatu wale ili aende akaombe nao. Lakini cha ajabu, hata alipofika nao watu watatu, na wenyewe walifanyaje? Na wenyewe walilala, wakasinzia. Mmenielewa vizuri? Nisikilizeni watu wa Mungu. Mungu anataka tumsikilize yeye katika nyakati zote. Lakini kuna jambo moja ambalo nimelizungumza juzi kupitia maneno yangu machache ambayo niliyazungumza juu yenu kuhusu kifo. Unajua, kuhusu kifo sitaki kuwashtua, nataka kuwakumbusha tu kifo sio adui. Ni ukumbusho kwamba sisi ni wapitaji tu. Kwa hiyo unapoona nazungumzia kifo, sio kwamba najitabiria kufa, nazungumzia, nawakumbusha. Na mimi sihitaji kabisa kuhusu kifo, sihitaji kuwashtua, nataka kuwakumbusha. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kifo sio adui, ni ukumbusho. Watu wa Mungu lazima muelewe, ni ukumbusho ya kwamba sisi sio wapitaji. Naongea hivi si kwa sababu nimekata tamaa kabisa, bali kwa sababu nimekomaa. Umenielewa vizuri? Nimeelewa kuwa dunia si makao ya milele. Kwa mimi nimekomaa kiimani. Na watu wengi wanadhania kwamba mimi nimekata tamaa, najiombea kufa, naruhusu sauti za adui. Hapana, mimi ni jasiri, halafu siogopi kifo, halafu sihitaji. Jasiri kabisa. Ndio. Yeah. Wengine walitaka kujua wapi natibiwa na wengine bado wanaendelea kuuliza niko wapi natibiwa, waje. Jamani, nimejieleza mno katika hili. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu, wapo wenye nia njema, wapo wana nia njema. Kwa mimi nimeyachukulia mazingira yote kwa pamoja. Sitamani katika hilo kuliruhusu, kwa sababu nimeweka mazingira hayo kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Ukimya wangu sio kwamba hii ni ule ukimya ni hofu, ni ukimya wa hekima nimezungumza. Kutokuwa na watu ni kujifunza kumtegemea Mungu peke yake. Ndiyo, nilikaa kimya si kwa sababu ya uoga, bali kwa sababu ya vita vya kimwili, vita vya kiroho na vya kijamii na kisaikolojia pia. Na bado najifunza mno, licha ya kutokuwa na mke wala ndugu wa karibu. Mungu amenitumia niwe sauti kwa waliojeruhiwa kimya kimya, Kwa lazima uelewe hivyo. Ndio maana bado ninazungumza hapa ninapojisikia kupata nguvu kidogo, nazungumza na ninyi watu wa Mungu mpate kunielewa. Biblia inasema, nimekuambia uwe tayari kwa wakati unaokufaa na wakati usiokufaa, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nisikilize maneno haya yangu ya mwisho nayotaka kuyazungumza. Ni kwamba kama nitapona, Mungu apewe utukufu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ukisoma katika Wafilipi 1 mstari wa 21 utaona maneno hayo. Nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Lakini pia wa Timotheo wa pili mstari wa 4 mpaka 7, hayo maneno pia unaweza ukayasoma hapo, mtu wa Mungu. Nachotaka nikutie moyo hivi, usijione wa mwisho kwa sababu unaumwa. Usijione wa ovyo kwa sababu umeachwa. Ndio, mimi niliachwa, nikapigwa, nikadharauliwa, lakini bado nipo, bado napumua, bado nasema Yesu anaweza. Nilitegemea watu waniinue, wakawa kimya. Nilitegemea mke akae nami, akaondoka. Nilitegemea ndugu waniangalie, wakaniangalia tu. Lakini Mungu alibaki na mimi. Mungu amebaki na mimi, na wale ambao Mungu amewachagua, Mungu ambao Mungu amewatumia, Mungu ambao Mungu anaendelea kuwatumia, Mungu ameendelea kutenda makubwa kupitia watu wengine duniani. Watu wako pamoja na mimi. Nayazungumza haya nikiwa namalizia. Sina uhakika ya kesho, lakini najua nani anashikilia kesho yangu. Kama nitakufa basi niwe nimekufa nikiwa nimeacha alama. Kama nitapona basi niwe nimepona kwa ushindi na kwa ushuhuda wa wengi kabisa. Na kama hautaniambia kwa sauti, naomba unitazame kwa jicho la rehema. Msaidie yule anayepitia giza, kwa sababu leo ni mimi, kesho anaweza kuwa ndugu yako. Nisikilize watu wa Mungu, ninawapenda sana. Msiache kabisa kuwatendea watu mema. Msiache kufanya mambo ya kiroho ya kuwasaidia watu wengi. Mungu awabariki sana. Ninawaombea neema, ninawapenda. Tusiache kusimama katika maombi, na tutambue kwamba yote tunayapitia, mwisho tutauona uzima wa milele. Vita yangu ni kubwa ya kiroho, mapambano yangu ya kiroho yanaendelea. Naendelea kujitibia. Sitaki kutoa taarifa yoyote sasa hivi inahusiana na maendeleo yangu kwa sababu za kiroho kabisa. Lakini Mungu awabariki, Mungu awape neema, Mungu awape nguvu. Ninawashukuru na wapenda watu wote ambao wameendelea kuniombea na kusimama pamoja na mimi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nimeona niwape huo ujumbe kwa siku ya leo. Jifunze kuwa katika kila dhoruba Mungu anakutaka usimame kwa nafasi yake, umtumikie hata ukiwa kita.